Ikiwa leo ni tarehe 30 mwezi wa 4 mwaka 2023, ninakuletea habari mbalimbali kutoka maeneo tofauti tofauti ya dunia. Hii ni SI News.
Moscow. Wizara ya Ulinzi nchini Moscow imesema ndege ya kivita ya Urusi ilishambulia kwa bahati mbaya mji wa Belgorod ulioko karibu na mpaka wa nchi hiyo na Ukraine. Gavana wa eneo hilo la Vyacheslav Gladkov alisema shambulio hilo limesababisha shimo kubwa lenye upana wa takriban mita 20 sawa na futi 60 katikati mwa mji. Wanawake wawili walijeruhiwa na majengo kadhaa kuharibiwa vibaya, alisema. Ndege hiyo ya kivita aina ya Su-34 ilirusha bomu la anga. Kwa bahati mbaya haikuwa lengo kushambulia mji huo, wizara ilisema. Tukio hilo lilitokea saa 4:15 usiku kwa saa za Urusi siku ya Alhamisi kuamkia Ijumaa, mashirika ya habari ya Urusi yalisema. Wakati uchunguzi unaendelea, picha na video kwenye mitandao ya kijamii zinaonyesha maeneo ya vyumba vilivyoharibiwa na mlipuko huo, huku picha moja ikionyesha gari likiwa juu ya paa la jengo moja. Belgorod, jiji lenye watu 370,000, liko karibu maili 25 sawa na kilomita 40 kutoka mpaka wa Ukraine. Liko kaskazini mwa mji wa pili wa Ukraine, Kharkiv, na watu huko wamekuwa wakiishi kwa hofu ya mashambulizi ya makombora ya Ukraine tangu Urusi ivamie Ukraine mwaka jana. Ndege za Urusi pia huonekana mara kwa mara kwenye anga la jiji hilo zikielekea Ukraine. Khartoum. Ndege ya kwanza ya misaada imewasili nchini Sudani huku kukiwa na wasiwasi kwamba vita vinavyoendelea nchini humo vitasababisha msukosuko katika eneo lote. Haya yanajiri wiki mbili baada ya mapigano kuzuka kati ya jeshi na kikosi pinzani cha wanajeshi. Ndani ya ndege hiyo iliyotua Port Sudan kulikuwa na tani 8 za msaada, ikiwa ni pamoja na vifaa vya matibabu vya kuwasaidia waliojeruhiwa katika mapigano hayo. Kamati ya Kimataifa ya Msalaba Mwekundu inasema inatumai kwa dhamana ya usalama kutuma misaada zaidi ya kibinadamu katika mji mkuu Khartoum na Darfur. Mashirika ya misaada ikiwa ni pamoja na Umoja wa Mataifa yamekosolewa kwa kutotoa usaidizi unaotakiwa Sudani ambako mapigano yamekuwa yakiendelea kwa wiki mbili. Mjini Khartoum ambako kumekuwa na mashambulizi makubwa ya mabomu, watu wameishiwa mahitaji ya msingi ikiwa ni pamoja na chakula na maji. Maelfu wamekimbia jiji, lakini mamilioni bado wamenaswa kwenye mapigano. New Delhi. Watu 11 wamefariki kufuatia tukio la kuvuja kwa gesi kaskazini mwa India. Wanawake na watoto ni miongoni mwa waliofariki katika mji wa bandari wa Ludhiana katika jimbo la Punjabi. Watu kadhaa walipatikana wakiwa wamepoteza fahamu majumbani mwao. Eneo hilo lilifungwa na wakazi kuhamishwa baada ya watu kadhaa kuripoti shida ya kupumua. Wanne kati yao wanatibiwa hospitalini. Chanzo cha uvujaji huo hakijabainika mpaka sasa. Afisa mmoja alidokeza kwamba huenda gesi ilisambaa kutoka kwenye mashimo ya maji. Rajinder Pal Kaur Chhina, mbunge wa eneo hilo, aliambia shirika la habari la Reuters kwamba kisa hicho kilitokea karibu na duka la maziwa. Watu waliokuja kununua maziwa asubuhi walianguka nje na kupoteza fahamu, alisema. Kisa cha kikosi cha kitaifa cha kukabiliana na maafa kimetumwa katika eneo la Giaspura, Ludhiana. Visa vya uvujaji wa gesi ya viwandani hutokea mara kwa mara nchini India. Miaka mitatu iliyopita, uvujaji wa gesi kwenye kiwanda cha kemikali uliwaua watu 12 katika mji wa Visakhapatnam katika jimbo la Andhra Pradesh. Mnamo mwaka 1984, uvujaji wa kemikali katika kiwanda cha kutengeneza dawa ya kuua wadudu katika jiji la kati la Bhopal uliwaua maelfu ya watu katika kile kinatajwa kuwa janga kubwa la kiviwanda duniani. Texas. Polisi huko Texas wanasema wanaamini kuwa mwanaume mmoja Aliwaua majirani zake watano baada ya mabishano kuhusu yeye kufanya mazoezi ya kufyatua risasi kwa kutumia silaha ya otomatiki karibu na walikokuwa. Waathiriwa wote walikuwa kutoka Honduras na ni pamoja na mtoto wa miaka 8. Kisa hicho kilitokea Ijumaa usiku katika mji mdogo wa Cleveland, kaunti ya San Jacinto, kaskazini mwa Houston. Miongoni mwa waliouawa ni wanawake wawili ambao walipatikana wakiwa wamelala juu ya watoto wawili walionusurika, kulingana na sheriff wa eneo hilo Greg Capers. Kwa maoni yangu walikuwa wakijaribu kuwalinda watoto na kuwaweka hai, Sheriff Capers alikiambia kituo cha ndani cha KTRK. Aliongeza kuwa waathiriwa wote walikuwa wamepigwa risasi kutoka shingoni kwenda juu. Mshukiwa huyo anayeaminika kuwa raia wa Mexico ametajwa kwa jina la Francisco Oropeza, miaka 38, bado yuko mbioni na anadhaniwa kuwa na silaha. Ameshtakiwa kwa makosa matano ya mauaji. Khartoum. Mapigano yameongezeka katika mji mkuu wa Sudan, Khartoum, na kusababisha usitishaji mapigano wa hivi punde unaolegalega kuwaruhusu watu kukimbilia usalama wao. Siku ya Jumapili, jeshi lilisema lilikuwa likishambulia mji kutoka pande zote kupitia mashambulizi ya anga na mizinga mikubwa ili kuwaondoa wapinzani wake wa kijeshi. Makubaliano ya hivi punde yalipaswa kumalizika Jumapili jioni. Mamilioni ya watu bado wamekwama katika mji mkuu ambapo chakula kinapungua. Nchi za kigeni zimekuwa zikihamisha raia wao huku kukiwa na machafuko. Zaidi ya watu 500 wameripotiwa kuuawa tangu mapigano yalipozuka Aprili 15 kati ya jeshi la kawaida na vikosi vya msaada wa dharura RSF. Lakini idadi ya waliokufa na wale waliojeruhiwa inawezekana kuwa kubwa zaidi. Kamanda wa jeshi Jenerali Abdel Fattah al-Burhan na mkuu wa RSF Jenerali Mohamed Hamdan Dagalo anayejulikana zaidi kama Hemedti wanawania mamlaka na hawakubaliani hasa kuhusu mipango ya kujumuisha RSF katika jeshi. Makubaliano ya Alhamisi usiku ya kurefusha usitishaji mapigano yalifuatia juhudi kubwa za kidiplomasia za nchi jirani Marekani, Uingereza na Umoja wa Mataifa. Lakini kufikia Jumamosi jioni, mapigano makali yalikuwa yameanza tena mjini Khartoum. Jeshi lilisema lilifanya operesheni dhidi ya wanajeshi wa RSF kaskazini na katikati mwa jiji. Walioshuhudia tukio hilo waliliambia shirika la habari la Reuters kwamba ndege zisizo na rubani za jeshi zililenga eneo la RSF karibu na kiwanda kikubwa cha kusafisha mafuta. Tuliamka kwa mara nyingine tena na kusikia milio ya ndege na vita na silaha za kukinga ndege zikilipuka katika eneo letu, mkazi mmoja aliambia shirika la habari la AFP siku ya Jumapili.
Na huo ndio mwisho wa taarifa ya habari kutoka SI News. Kwa taarifa nyingine ya habari tukutane hapo kesho. Kuwa wa kwanza kupokea video zetu, kumbuka kusubscribe kisha ubonyeze alama ya kengele hapo chini. Kumbuka pia kulike na kucomment, utakuwa umewin.